Haya. Okay. Wacha nichukue taarifa moja hapa ambapo timu ya taifa, timu ya wanafunzi wale wa Moi Education Center, wachezaji watatu kutoka shule ya Moi Education Center Nairobi wamekabidhiwa rasmi bendera kabla ya kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 13 kitakachoshiriki mashindano ya soka nchini kuanzia Julai 20 mwaka huu. Naam, nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia ambaye alitangamana nao shuleni katika maandalizi. Wanagenzi yao wanazungumziaje maandalizi yao na pia malengo yao ni yapi? Davis Mberia.
Naam, shukran zaidi. Tupo katika shule ya Moi Education Center hapa jijini Nairobi, shule ambayo pakubwa imekuwa kitovu cha talanta si tu katika michezo bali pia darasani. Na basi hii leo kikosi cha wachezaji watatu ambacho kimejumuishwa katika timu ya taifa kitakuwa kinawakilisha Kenya katika mashindano ya kule Uchina ambayo yatakuwa yanashirikisha timu tofauti, Kenya wakiwa kundi ambalo linajumuisha Uchina, Thailand na Uhispania. Naomba tu nizungumze nao waweze kuniambia maandalizi yako vipi. Just introduce yourself and talk to us about your name and how do you feel about how you're going to be part and parcel of the national team.
Thank you. My name is Najim Saleh Onyango. I am 13 years old and I'm happy for this opportunity to represent MEC, but most importantly to represent Kenya. My dad, my coaches, and just my teammates, we've been encouraging each other.
You sound so passionate. Maybe which player do you idolize?
I idolize Neymar.
You want to be like him one day?
Yeah.
Which club maybe will you want to play for in the future?
I'm Manchester City.
Thank you for so much to everyone. What can you tell them?
Just continue believing in yourself and do what makes you proud.
Thank you so much. Huyo ni baadhi tu ya wachezaji. Nizungumze na mwingine. Welcome on KTN. Just introduce yourself and talk to us about, of course, getting this rare chance to be part of the national team and, of course, going out all there to represent the country.
My name is Faiz. I'm 13 years old, and it's a proud moment, not only for MEC and also the national team.
How can you talk about Moi Education Center giving you this bigger platform?
It's a very good institution. It's helped me since I was like grade 1.
Maybe some of the key things you're going to work on as you go to the camp and as you prepare for the tournament.
My passes, especially because I'm a midfielder, and like teamwork, very important. I'm a Chelsea fan, and I idolize Ronaldo.
You're into the Club World Cup finals. What's your prediction?
Chelsea 4-0.
Thank you very much and all the best.
Thank you.
Aha, huyo ni baadhi tu ya wachezaji chipuka. Sasa na bwana mdogo hapa anasema kwamba mdogo kwa umri lakini mwingi wa shughuli akifika pale uwanjani. Thank you very much. Just introduce yourself. How old are you and maybe why football?
So my name is Sakunda Lois and I'm 11 years old. Why I idolize football? Because I was encouraged by my father and I started from MEC. Then I started learning for the first time. I went to the ghetto for Agakoro and then I started playing. So MEC has ignited in my talent because the coaches have been training me, and I want to be for playing for UK. Yeah.
Which player do you look up to?
I look up to for Cristiano Ronaldo.
Thank you very much and all the best.
Thank you.
Kwa haraka tu nimhusishe mwakilishi wa wazazi ambaye atazungumza tu kwa mafupi tu. Welcome on KTN. Everyone is watching them. You never know. In the next 2 years, 3 years, they may be the biggest stars coming out of Kenya. How do you feel? Introduce yourself first.
Okay, my name is Steve Onyango, and I'm one of the parents. I'm parent to Najim. A big thank you to the school. You know, the school has continued to nurture the talent. Most of them, you know, started their first football here. They came here at inception stage, and just wishing them all the best. And like you said, we want to see them in the international stage, and why not? They can do it. They will do it. I'm sure of that.
Shukran sana, wasia mkubwa hasa kwa wale wachezaji. Naomba sasa nimhusishe mwalimu mkuu wa shule hii ya Moi Education Center. Just introduce yourself and talk to us about, of course, Moi Education.
Center.
Thank you so much. I'm Mr. Rotich Peter, the principal, Moi Educational Center. This is a school I'm proud to be the head because of the efforts the parents are making, the efforts our able teachers are making, the efforts our boys and girls are doing. You've seen for yourself the success that the world scholars are able to bring to this country. This is not the first boys we've produced into the international space. Last year, we were able to get, I think, some 2 boys who got scholarship courtesy of soccer. And as Moi Educational Center, we are proud to say we are one of the best in Nairobi with a very vibrant Mek Soccer Academy, a soccer academy for that. We actually employ around 15 coaches, and we have over 200 learners who have signed themselves into this kind of an activity. The team, the teachers who are managing the Mek Soccer Academy, Mr. Katuti, Mr. Wesley, that's Katuti. And this is a team managing the World Scholars, Madam Bilha, Mr. Mose, and they are preparing now to go to Yale. Keep making Mek Soccer Academy shine. It is in the interest of the country that every other school can do what Moi Educational Center is doing. Otherwise, thank you so much.
Shukran sana. Huyo ni mwalimu mkuu wa shule ya bila shaka Moi Education Center akinena mawili matatu kuhusiana na jinsi ameweza kuzipa hasa talanta hizi nafasi, na pia si pale uwanjani bali pia darasani kwa hawa hasa wanafunzi ambao wametia fora zaidi na kuweza kuvikwa medali zao. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri wanetu hawa wanapojumuika katika timu ya taifa ambayo itakuwa inapiga kambi kule kaunti ya Homa Bay na kisha baadaye kuweza kupokezwa rasmi bendera kuwakilisha taifa na rais wa shirikisho la soka nchini ambaye ni Hussein Mohamed baadaye, kabla tu ya kuweza kudunda kule China kwa ajili ya kufanya mambo makubwa zaidi na kuonyesha uwezo wao mkubwa katika mashindano hayo ya kimataifa. Kutoka katika shule ya Moi Education Center narejesha moja kwa moja kwako studioni.
Naam, asante sana mwenzangu Davis Mberi hapo ukitanga.